KitaaniOnPoint. Kila sehemu ina changamoto zake.
Kuja na mapanga na nini, anakunyang'anya samaki zote, hata simu hata nini. Ukileta kwa mfano kama ubishi ubishi, wanaweza wakakupiga panga na kuzamisha majini. Walikutaga mtu amekaa juu ya maji yuko anasuka mkeka.
Kumbe mikeka inasukwa ziwani. Du, ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni.
Kwa mfano wamekuteka, wanakupeleka nani doro huko, wanakufanyia manani yao.
Labda ina maana gani? Labda unaweza kuwa unajua maana yake doro.
Doro mimi sijui maana yake, maana yake na mimi kuja kuingia majini nilikuta wanaita doro.
Kumbe ziwani napo kuna doro. Je, ni doro ipi hiyo?
Wengine huwa wanatumia, unakatapo kwa damu kidogo kwenye kidole, unadondosha majini na lenyewe linaenda. Au mwingine akiwa kwa mfano tuseme hajatairi.
Bwana bwana, usiniambie kutotahiri ni mchongo?
Nkazama.
Kazama.
Kazama. Katoka saa kaenda asubuhi, katoka saa 5.
Mbona unatuchanganya sasa? Mara saa 6, mara saa 7. Ina maana ulizama mara mbili?
Asubuhi.
Asubuhi.
Saa 2.
Saa 2 asubuhi.
Nkatoka saa 6. Kaenda nkatoka majini, bakanitoa maji.
Du, maskini, ulikunywa mapipa?
Maji.
Yani wakawa na kubonyeza kukutolea maji, huduma ya kwanza.
Hizi kazi nikabona hapa hapa nakufa.
Mungu wangu.
Nakufa. Watu bana sadaka yani ya kutoa mpaka uende kwa waganga. Samaki na mtaji 50,000, anga 100,000.
Pesa pesa, anga
100,000. Nyumbani wanataka kula. Sasa hivi hapo tunaangalia. Unapata kidogo, unatafuta, unakwenda ushuru. Kipato ni kijege.
Bana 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 bana, kipato hichi
ni kijege. Samaki kulangua samaki, wanawake ni wengi.
Population, population, wanawake Watu hutengeneza mitaa.
ni wengi.
Ni pointi gani za mtaa? Kitaa tunakidai. Dai, dai. E bana, mambo vipi Tanzania? Niite BREEZY_presenter. Tulipata nafasi ya kufika ziwani. Hii hapa inaitwa KitaaniOnPoint. KitaaniOnPoint. Tulipata nafasi ya kufika ziwani na kupiga story mbili tatu kwa baadhi ya mvuvi ambaye anaifanya hii kazi ya ziwani. Leo utakuja kuipata short story ambayo inapatikana ziwani. KitaaniOnPoint. Mtazamaji wa SyliClassicTV, lakini bado tulipata nafasi ya kuzungumza na mmojawapo ya wavuvi ambao wanapatikana katika eneo la Miami Beach. Unaitwa nani bro?
Naitwa Jovinus Agustine.
Wewe ni mvuvi?
Mimi ni mvuvi.
Okay, sawa. Ni changamoto zipi ambazo ulikutana nazo wakati ukiwa unafanya shughuli zako za uvuvi?
Changamoto nyingi majini, hasa kwanza upepo, mvua, nani, changamoto za wezi majini.
Kuna wizi majini?
Kuna wezi sana wanaiba. Mtu unakuta umeshazibua na kuja na mapanga na nini, anakunyang'anya samaki zote, hata simu hata nini. Ukileta kwa mfano kama ubishi ubishi, wanaweza wakakupiga panga na kuzamisha majini.
Hao wezi ambao wanafanya huu wizi katika maji mara nyingi wanatumia mitumbwi gani yenye mashine?
Wanatumiaga mtumbwi ya mashine.
Okay, changamoto nyingine?
Changamoto nyingine ni kama upepo huu, kukutana na upepo, mtu unaweza ukakutana upepo kwa nani? Yaani upepo mwingi, kwa mfano mnapiga nanga pale pale, mnakaa hapo mnasubiri ili upepo uishe upungue kidogo ili mtoke majini. Pengine mnaweza mkafika nani mwaroni muda umeenda.
Mimi kwa jinsi ambavyo nasikia huku kuna kwamba kabla hujaingia majini labda kuna vitu inatakiwa uvifanye kwanza alafu ndo uende. Ina maana kuna miko labda na tamaduni. We labda huwa unafanya hivyo?
Mimi hamna, labda huwa nasikiaga wengine huwa wanafanya. Sana sana huwa inafanyaga na matajiri, ananua mtumbwi wake lazima upeleke kwenye kufanyia manani yake mandimbwe ndimbwe huko, Alafu anawapatia nia wavuvi, mnaenda majini.
Sawa, lakini tofauti na changamoto hiyo, labda ulishawahi kukutana na dhoruba huko majini ambayo labda ilikufanya usiweze kulisahau yani mpaka hii leo?
Ambalo sitasahau, kuna siku mashine iliharibikaga, tuko maji ya juu kule, tulikuwa na mtumbi wa mashine ikaharibika, tulimaliza kwa majini siku 3. Mashine ilipoharibika pale, tukakaa majini mara ya kwanza, tukasubiria, tulikuwa simu zimeshapoteza mtandao, manake tulikuwaga maji ya mbali, piga simu hadi salio moto zote ukaisha. Kuangalia huku hakuna mtumbi. Siku ya kwanza hiyo, siku ya pili mtu akasikia njaa sasa. Tukaanza tunachukua zile samaki tulizokuwa tumeshatega na tumeshazibua mitego. Unaibanika, unachukua kiberiti, unawasha ile mbeyera, sijui tuite kidumu,
Yale madumu ya mafuta.
yale madumu unachoma hivi, likiwaka moto naanza kudondoshea samaki ile, unaitoamo ile runani kama rudamdam damdamu ile, ikishakaukamo unaanza kula.
Watu hutengeneza mitaa. Ni pointi gani za mtaa? Kitaa tunakidai. Dai, dai.
Tulikula hizo tukala, baada ya siku 3 baadaye walikuja kutuokota Waganda wanaotega mgonjwa, wakupeleka nani mwaro wa nani Male kule nani wanaitaga Male. Tukagoa huko tukakaa hapo siku 2, baadaye tajiri akaja akatufuata, tukatoka tukaja hapa. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto niliyokutana nayo majini, ila zipo changamoto nyingi nyingi.
Kama
Kuna wengine unaweza ukanani kwa mfano wamekuteka wanakupeleka nani doro huko, wanakufanyia manani yao, baadaye mtu unatafuta unakosa.
kumbe wakati ambao nyewe mnakuwa mnavua huwa mnaita doro. Doro.
Huwa tunaitaga doro kule.
Labda ina maana gani? Labda unaweza kuwa unajua maana yake doro.
Doro mimi sijui maana yake, maana yake na mimi kuja kuingia majini nilikuta wanaita doro. Ango buziba. Obuziba.
Obuziba. Aisee mtazamaji, labda kwa watu ambao wanatakuwa wanafahamu hii lugha wataweza kuelezea vizuri obuziba.
Wataijua hii.
Lakini sisi mtaani tunafahamu kwamba doro ni mtu anapo labda anapo, yani doro tunaliita kwamba nimeshinda kazini sijapata tamia, tunaita doro. Sasa nashangaa.
Hii hamna, sisi tumezoea kwenda majini, maji ya mbali kule, hata hapa karibu mtu anakuambia alikuwa ameenda doro. Kwa hiyo tumezoea hivyo.
Kwa kiufupi lugha ya kwenda majini ni doro.
Ni doro.
Sasa wewe kwa upande wako, mimi nasikiaga watu huku ziwani labda anasema mimi nimekutana na mtu anatembea juu ya maji, sijui nimekutana na chunusi, sijui nimekutana na vitu tofauti tofauti, watu wanakuwa na, labda wewe kwa upande wako kwa kweli haijawahi kutokea, lakini labda ushawahi kusikia story ya namna hiyo, ukatuambia.
Hiyo story nishaga sikiaga. Kuna jamaa mmoja hapa walikuwa wametega kule maji ya kule, kuja eti kutoa ile kamba ya nanga kwanza kubana mitego, walikutaga mtu amekaa juu ya maji yuko anasuka mkeka. Alikuja anatuhadisia hapa, lakini mimi kwangu hiyo sijawahi kuona, na nimevua miaka mingi, karibia kama miaka 10 sasa hivi.
Okay. Nasikia ziwani kuna vitu vya ajabu. Kwa mfano kama kwa mimi ambapo nimesikia kuna kile kimbunga. Sasa sijafahamu nyewe huwa mnakihitaji. Kinapotokea kile huwa mnafanyaje?
Mara nyingi kile kimbunga kinapotokea, unachukua kwa mfano kama una kasia au kisu, unachukua kisu kwanza unachomeka hapo kwenye nani, kwa sisi tumezoea kuita kiinda, si mimi sijajua mambo ya Kiswahili wanahitaji ile kiinda cha kwenye mtumbu, au tuseme ubao wa chini wa kwenye mtumbu. Unagonga kisu chako pale, afu unachukua nani shabuzo, unachota maji kidogo, unachukua kasia yako unamwaga chini, unalikata hivi. Ukishakata hapo basi linaenda kudondokea sehemu nyingine. Wengine huwa wanatumia, unakatapo kwa damu kidogo kwenye kidole, unadondosha majini na lenyewe linaenda. Au mwingine akiwa kwa mfano tuseme hajatairi, Ukitoa ile nani yako ukaonyeshako huko linasepa.
Hiyo ni special kwa watu ambao hawajatahiriwa.
Hawajatahiriwa.
Kama umetahiriwa haiwezekani.
Haiwezekani hapo, huwezi ukanani.
Watu hutengeneza mitaa. Ni pointi gani za mtaa? Kitaa tunakidai. Dai. Lenyewe huwa mnalihitaji yenyewe, upepo wa majini mnauhitaji. Kimbunga cha majini.
Tunaita, tumezoea kuita mshoke, omshoke.
Omshoke. Ulishawahi kutumia ile mitumbwi? Maana kuna hii mitumbwi ambayo ni ya kutumia kasia, lakini kuna mitumbwi ya mashine.
Kama hii hapa.
Lakini kuna mitumbwi sasa ile mingine ile ambayo ina matete, sijui mnaihitaje?
Ile ya pale. Na yenyewe nimeshatumia hata sasa hivi nilipotoka kwenye mtumbi ya mashine nikaingia hapa sasa hivi ndo natumia.
Ndo natumia. Hiyo mara nyingi unatumia kutega samaki aina gani? Maana nimesikia kila mtumbwi unakuwa na aina ya kutega.
Mara nyingi natumia nani kuroea sato.
Kuloea sana.
Kutegea sato pale.
Kwani unapokuwa unatumia mitumbwi ya mashine huwezi kupata sato?
Uweze ukapata sato. Hapo ni sangara.
Sasa sijafahamu hivi ni wakati gani ambao mara nyingi unakuwa mnapata samaki nyingi, labda wakati wa mbalamwezi au wakati ambao ni wa giza totoro?
Wakati wa mbaramwezi.
Wakati wa mbalamwezi. Lakini mbona wakati ambao watu wanakuwa wanatega dagaa kwenye upande wa dagaa, labda unaweza kuwa na experience. Mi naona huwa wanaenda na zile taa, nyewe wa samaki labda huwa mfanyi hivyo?
Wa samaki sisi hatuendagi na taa, manake na samaki kuona taa lazima ikimbie. Labda dagaa ndo huwa zinapendaga ule mwanga. Akiweka taa yake majini, dagaa zinajikusanya pale, ndo anakuja anazungusha lingi, nani anakamata dagaa. Lakini sisi wa sangara taa hamna.
Nyewe mnatega aina ya sangara tu. Okay. Sasa unaweza kutuambia pale mnapoingia majini, huwa mnaingia kwanza majini muda gani?
Wa sangara wanaendaga jioni kama saa 10. Wanararako wanagoa hapa saa kama saa 1, saa 2 kulingana na jinsi ulivyokamata mtego au muda ulioamkia hapo. Kuna mwingine anaamkaga saa 5 usiku. Wanaanza kubana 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 kama saa 12 anamaliza anateremka mwaroni.
Sasa kwenye watazamaji kwenye swala la kubana hawajakuelewa vizuri. Yaani kubana unafanyaje?
Yaani kukamata mtego, ili kuvuta mtego. Unavuta, unatoa majini, unaingiza kwenye mtumbwi.
Mnavuta mtego kuingiza ina maana unakuwa tayari umeshatega samaki.
Unakuwa umeshatega hapo.
Yaani ungetuelezea kidogo, yani mnategaje? Yaani ile mitego mnaiwekaje?
Ile kutega mitego, mmoja sana kuwa huku kwenye mashini nyuma na mwingine yuko mbele. Huyo anasukuma kwa moto mdogo mdogo mitego, huyo anashusha, anarusha mawe, mitego inateremka kidogo kidogo hadi kumaliza.
Kwa hiyo huwa mnaacha mtego kwa muda gani? Kama masaa 6 au masaa 5 au inategemea?
Inategemea na kulingana hali iliyopo. Kama samaki zipo kama hali ya sasa hivi ya mbaramwezi, hata masaa kama 4 au 3 unaweza ukatega kama ukamalizama saa 1, alafu ukaanza kuzibua kama saa 3 au saa 4, samaki kama zimo. Kama hazimo kwenye kipindi cha giza, mtu unaweza ukamaliza hata masaa 8. Ukasubiri kwanza zikatembea tembeamo na nini, ukaja ukazibua, ukamalizama ukateremka mwaroni.
Lakini mimi kwa jinsi ambavyo nafahamu nishawahi kuona wavuvi wanakuwa na ile style, watu wapo kando ya ziwa, yani wanakuwa bichi kwenye ziwa huku fukweni, wanakuwa wanavuta ile huwa inaitwaje? Wanavuta samaki, lile mtego la samaki huwa inaitwaje?
Nini ile nani kokoro.
Kokoro. Hapa nyewe hamfanyi kokoro.
Hapa mpaka Nyamkazi kule. Hapa hamna.
Kwa hiyo
Sehemu hii ina miamba miamba mawe mawe. Sasa lile kokoro huwa linapendaga sehemu ya mchanga mchanga kama hapa. Lakini kuanzia pale yote hii ni ardhi ya miamba miamba. Ndio maana na pale kwenye sato hapo tunaroa kwenye miamba miamba ya mawe.
Labda una experience ulishawahi kufanya hiyo swala la kokoro?
Hilo sijawahi.
Ila ulishawahi kuona?
Nilishawahi kuona.
Kwenye kokoro nasikia pana kuwemo samaki wakubwa kweli.
Wanakuwemo wakubwa, samaki wakubwa kubwa sio wanapenda kutembeleaga maji ya chini chini kama haya. Kwa hiyo mule nani wanapata kweli samaki kubwa kubwa.
Kwa hiyo kokoro lenyewe huwa halifiki mbali, huwa mnaweka maji ya karibu karibu tu na bichi.
Alifikagi mbali, ni maji ya karibu karibu.
Watu hutengeneza mitaa. Ni pointi gani za mtaa? Kitaa tunakidai. Dai. Lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza na brother hapa. Brother, unaitwa nani kwanza?
Naitwa Medad Matias kutoka Muleba.
Okay. Ulifanya kazi ya uvuvi kwa kipindi gani zamani?
Zamani nkaingia majini, nkaenda hivyo hivyo, nkaenda kuvua, nkazama.
Okay. Ukazama.
Nkazama.
Ilikuwaje ulipozama?
Zama nkaenda kule kuzama, nkaenda asubuhi katoka saa 5.
Yani ulienda asubuhi kutoka saa 5
Za mchana.
Ulizama muda gani?
Asubuhi.
Asubuhi.
Saa 2.
Saa 2 asubuhi.
Nkatoka saa 6.
Saa 6.
Saa 6 za mchana.
Okay.
Nkaenda hapo nkatoka za mchana, nkavua mpaka nkatoka nkafua na maji hapo, nkatoka kaenda nkatoka majini, bakanitoa maji.
Yani wakawa na kubonyeza kukutolea maji, huduma ya kwanza.
Yeah. Sasa nkaangalia, hii maji hakuna kitu, nkaviacha. Kabona nitoke niende samaki kulangua. Samaki nikaenda kulangua, kabona bwana hakuja hapa mjini, katoka kule Muleba kaja mjini. Mjini bakatoa tuenda tunakuja hapa Kifungwa. Kifungwa wanataka ushuru. Ushuru tuna kipaji kimoja, mtaji kidogo. Mtaji kidogo unapata hakuna 50,000, 50,000 hizo hizo unatoa 50,000 ukanunua samaki, unatoa 5,000. 5,000 bakwenda ushuru.
Yani 5,000 kwa ajili ya 5,000, 50,000 kwa ajili ya mtaji wa samaki.
Kwa hiyo unatoa 4,000 za kura.
4,000
Tena ushuru unataka ushuru. Ushuru anaangalia, ushuru nitatoa shilingi ngapi? Unaangalia una 50,000, unatoa una 50,000 unanunua samaki. Kama tena wanakwenda ushuru, unatoa shilingi ngapi? Nakaangalia hapa wanawake ni wengi.
Lakini
Wanawake ni wengi.
Kabla haujazama, kipindi kile haujazama kule ziwani, hakuna changamoto nyingine ambayo ulikutana nayo kabla ya kuzama? Labda kuna changamoto nyingine ilikufanya wewe uache hii kazi?
Hizi kazi nikabona hapa hapa nakufa. Ule wa majini watu wanakuwa watu wavuvi wana vitu vingi. Mtu anaenda majini anatoa kitu fulani, anaenda kule majini na kitu kidogo.
Ina maana kuna sadaka na miko, labda ukienda ziwani kwanza unatoa sadaka ili upate samaki.
Samaki. Watu bana sadaka yani ya kutoa. Mimi sina sadaka. Unakwenda kule majini unakufa. Unakufa. Ule unakaenda majini akatafuta kitu fulani, wewe hakuna kitu. Kama mviachi.
Watu hutengeneza mitaa. Ni pointi gani za mtaa? Kitaa tunakidai. Dai. Kuna utaratibu wa kwamba wewe ukitaka kuwa mvuvi lazima uwe umefika, labda umepita kwa mtaalamu au amekuelekeza, labda ukienda unatoa kitu fulani ndio unapata samaki.
Samaki mpaka uende kwa waganga. Watu wanaenda kwa waganga wanapata kitu fulani, anapata samaki, anaenda anatafuta. Wewe unaenda leo unakufa. Kaule mtu anaenda anapasua. Kaona mviachi nyene karangwe samaki. Samaki na mtaji 50,000, anga 100,000. 100,000 banakwenda ushuru. Ushuru unapata 50,000, unapata 10,000, 50,000. 50,000, una 50,000 unapata 10,000. 10,000 wanakwenda ushuru. Nyumbani wanataka kula. Sasa hivi hapo tunaangalia.
Unapata kidogo, unatafuta, unakwenda ushuru. Kipato ni kijege sasa hapo.
Wewe kipindi ambacho unafanya hii kazi ya ziwani kama mvuvi, ulikuwa umeajiriwa? Uliajiriwa?
Ndio.
Ulikuwa umeajiriwa.
Ndio.
Kipindi mnazama mlikuwa wangapi? Au ulikuwa peke yako?
Watatu.
Watatu. Na wote mlibahatika kutoka kwenye maji wote?
Tunatoka hapa hapo.
Na wote mlibahatika kuokoka, hakuna aliye
Tunaenda hapo hapo, wanatutoa, wanatuvuta maji na moto, maji wanatuta Pwani, tatoka maji kama na biachi.
kutoka pwani.
Nyene kalango ya samaki. Samaki kulangua samaki, wanawake ni wengi. Uvuvi kutoka majini wanawaangalia wanawake. Wewe wakuangalie mpaka wewe uangalie wanawake kununua samaki, mpaka wanawake banakupe samaki, wewe hakuna ukupa samaki wavuvi.
Watu hutengeneza mitaa. Ni pointi gani za mtaa? Kitaa tunakidai. Dai. Nipo na mzee wangu hapa, anataka tufahamishe kuhusiana na mitumbwi ambayo unakuwa unaiona inakuwa na fito kwa juu. Yeye anaweza kutuelezea zaidi hii mitumbwi inatengenezwa kwa design gani, inaanzaje kwa hatua ya kwanza mpaka inakuwa mitumbwi ya design hii. Mzee wangu unaitwa nani?
Naitwa Moren Jakonai.
We ni mkazi wa eneo hili?
Mi ni mkazi wa eneo hili.
Okay, unaweza kutuelezea kidogo kuhusiana na hii mitumbwi ya design ambayo ina fito, labda huwa unaanza vipi kuitengeneza mpaka inakuja kukamilika kuwa hivi?
Hii mitumbwi cha kwanza tunaandaa matete, yaani kwa kilugha wanaita birunguli. Tukishaandaa baadaye tunayakausha, yakikauka ndo tunaisuka, likikamilika tunaita kidea, ndo wanatumia warowaji wa sato.
Kwa bila kutumia mitumbwi ya design hii huwezi kuloa sato.
Ni kwamba mitumbwi ya bati pale unapokuwa unaroa, wimbi likija ikipiga maji inapiga kelele, samaki wanakimbia.
Kwa hiyo hii inakuwa ni njia mojawapo ya kufanya upate samaki wa sato kwa sababu yenyewe haiwezi kupiga kelele.
Ndivyo ilivyo.
Okay. Katika utengenezaji wa hii umeniambia kikamilika inaitwa kidea, huwa inatumia muda gani? Labda siku 5, 10?
Hapo inategemea na uhitaji wa mteja kwamba kama, lakini kawaida huwaga ni siku 3.
Siku 3. Hii siku 3 ina maana huwa gharama inakostije labda kwa kimoja?
Sasa hapa kuna design kama tatu.
Design
Kuna kikubwa size ya kwanza, kuna kikubwa size ya pili, kuna kikubwa size ya tatu. Sasa hapo inategemea na mteja amekuja anataka size ipi. Kama anataka size ya kwanza ambayo ni ndogo ni kuanzia 70,000 na kuendelea.
Okay, kwa size ya kati?
Size ya kati ambayo ni yani ni ukubwa wake ni ya pili, sawa. Hiyo tunaenda 80,000, 85,000. Na size ya tatu nafikiri ni kuanzia, hapana, kwanza ni hivi, kuna ule unene, yani inchi, sawa. Mtu anaweza akataka inchi 8, inchi 6, inchi 12, unaona. Sasa halafu urefu anaweza akataka labda tuseme futi 12 urefu, unaona. Sasa hapo ndo inategemea na akija unataka, unamuuliza unataka futi 6, futi 12, futi 8. Sasa akisema mfano futi 6, hiyo haiwezi kutengenezeka kwa sababu ni fupi, inaweza ikaleta matatizo muda wote. Tunaanzia 10, 12 ndo inaakizi kidogo kuangalia uhai wa yeye akiwa kule kwenye maji.
Je, inapotengenezwa hii kidea na baada ya kukamilika huwa inachukua muda gani? Labda kwa sababu wewe ni mzoefu, inachukua muda gani kuharibika?
Hapo kwa maximum inaweza nikasema kwamba inatokana na utunzaji wa mtu anavyotunza kile kifaa. Lakini kama mtu ametunza vizuri inaweza ikamaliza mwaka mmoja au miezi 8.
Watu hutengeneza mitaa. Ni pointi gani za mtaa? Kitaa tunakidai. Dai. Mimi ni BREEZY_presenter. Leo tulipata nafasi ya kufika mtaani, yani tunaita KitaaniOnPoint.
Hizi ndo point ambazo tumezipata kitaani. Tulipata nafasi ya kufika Miami Beach, sehemu ambayo tuliweza kuzungumza na wavuvi, lakini pia tuliweza kuzungumza na fundi wa mitumbwi ile midogo aina ambayo inakuwa na design ya matete. Tuliweza kuzungumza naye. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare SyliClassic TV. KitaaniOnPoint.